Baada ya tambo nyingi sana kwa muda mrefu kati ya watani wa jadi Simba Sports Club dhidi ya Yanga, basi ule muda wa kuweza kukutana umekwisha kuwadia rasmi kabisa, ambapo hii siku ya leo mwalimu wa wekundu wa Msimbazi Simba coach Zoran Maki ameweza kutaja kikosi ambacho kitaanza siku hiyo dhidi ya watani wake wa jadi Dar es Salaam Young Africans. Mchezo mgumu kweli kweli, ni mchezo wa kihistoria, ni mchezo wa kwanza kwa kocha Zoran Maki, ambapo kocha huyu ni mpya kabisa kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini kocha huyo amejivunia usajili ambao amekwisha kuufanya na kusema ya kwamba atahakikisha anasuka kikosi mahiri kweli kweli ili kuhakikisha anapata ushindi kwenye mchezo wake wa kwanza kabisa kwenye ufunguzi wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa maana ya ngao ya hisani, mchezo ambao utawakutanisha Simba dhidi ya Yanga. Sasa kikosi ambacho mwalimu Zoran Maki amekwisha kukitaja, golikipa golini ni Aishi Salum Manula Tanzania 1, lakini anakwenda kucheza nafasi ya nyuma Shomari Kapombe, kuna Mohamed Hussein Zimbwe Junior, lakini kuna Henok Inonga Baka, lakini kutakuwa kuna Ouattara Mohamed ambaye anachukua nafasi ya mchezaji ambaye alikuwa anacheza msimu uliopita. Huyu ni Joash Onyango Achieng, nafasi yake inakwenda kuchukuliwa na Mohamed Ouattara ambaye ni usajili mpya. Lakini wengineo ni Victor Akpan pamoja na Okwa, lakini Jonas Gerard Mkude, mchezaji ambaye amecheza kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kwa muda mrefu zaidi kuliko mchezaji yoyote yule, basi atakuwemo kwenye kikosi hicho dhidi ya Yanga. Lakini kuna Pape Ousmane Sakho, mchezaji ambaye aliweza kufunga goli bora kabisa la msimu la CAF, ambaye ni mchezaji mwenye tuzo kubwa kwelikweli hapa nchini Tanzania. Lakini mchezaji mwingine ni Moses Phiri kwenye safu ya ushambuliaji akichukua nafasi ya Meddie Kagere ambaye hivi sasa amekwisha kuachwa na wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini pia kuna Okra ambaye pia ataanza kwenye kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club dhidi ya klabu ya Yanga, mchezo mgumu kwelikweli ambao utakwenda kuwakutanisha watani hao wa jadi. Hii ni Sports Leo. Kama bado hujawa mwanafamilia wa chaneli hii, hakikisha una subscribe ili usipitwe na taarifa zetu kila siku masaa 24.